Hii, yani huu star una bahati tu umenikutia huku uzeeni. Ungenikutia enzi zangu zile. Hii, mama Kalunde lile komwe lake sijui angelipeleka wapi. Nisinge subutu kabisa. Yani ana bahati tu. Sasa hapa cha kufanya nitafute mtoto mmoja mkali. Mtoto mmoja mkali nipoe pale sasa. Ana ustani nilionayo weze nikawa star tu hivi hivi. Alafu upite tu hivi hivi watu wanahangaika. Ustaa umenipata wenyewe. Sasa hapa nataka niutumie getegete, nitulie, nitulize kichwa. Yaani nihakikishe kabisa naangalia vitu. Hii, cheki mchumba huyo, cheki twiga hiyo. Hii, ngoja. Tena amejaa kwenye mfumo mwenyewe. Amejaa kwenye mfumo, amenikuta kabisa niko na aka kagari. Ngoja kwanza nimsemeshe. We mchumba, mtoto mzuri. Wewe twiga, mtoto unatembea kama unanyata. He, mtoto perfume mita 700 inasikika. He, mtoto kwanza kwa macho unapendeza, mtoto umevaa nguo zimekukaa, mtoto kama henga. He, simama basi nikwambie kitu.
Unaongea na mimi? Mimi ninawahi. Yaani ninawahi haraka babangu, ninawahi nitachelewa.
Hii, kumbe Mchaga. Sasa ni kipi cha maana nyinyi mnachopendaga kama zaidi ya hela? Unachowahi kule ni nini? Hapo umesimamishwa na kisima cha hela. Yaani kisima cha hela. Wewe nijui mimi Baba Kalunde, tajiri wa mang'ombe. Msukuma tajiri peke yangu wa kwanza mzee. Wewe unaniona kabisa handsome boy, yani umri na handsome boy yani vinaendana kabisa. Wewe usimame hapo nikwambie kitu. Muda mwingine mnakosaga bahati hivi hivi tu. Bahati hivi hivi unatupa kopo la hela unalipiga teke. Kweli? Wewe subiria hapo nipaki hapa ndinga tuanze kuyajenga. Mtoto mzuri kama unasimamishwa na bilionea, unaanza kusema unawahi kipi? Ehe, vipi sasa mtoto wa kike mzuri kama wewe? He, unatembea kwa miguu kabisa na jua lote hili. He, unataka jua likubanike uwe kama mshikaki. He, haipendezi mtoto mzuri kama unatakiwa uwe unaendesha kagari. He, mtoto unavutia kabisa. Unajua perfume yako nimeisikia toka niko kule. He, kilomita 700 kule nasikia perfume yako tu. Nikasema ni nani huyu? Ndio kusogea sogea naona twiga fulani inatembea kwa mwendo wa kunyata. He, kumbe mtoto mzuri kama wewe unatembea kwa miguu, alafu wazee kama sisi, madoni kama sisi watu wenye hela zetu tupo hapa. He, unateseka ukiwa wapi mtoto mzuri?
Kiru. Kwanza kabla ya yote shikamoo babangu. Naona tu umenisimamisha hapa niko natembea zangu huko. Alafu umeniambia unataka kuniambia kitu cha maana, sio unaniambia sijui mara oh sijui wewe fuko la kisima cha hela sijui cha nini. Yaani mimi baada ya kusikia tu hela nikasimama, lakini usingeongea mambo ya hela. Labda uniambie babangu ulikuwa na shida gani?
Hii unaanza kufeli sasa. Unaniita mimi baba yako, alafu unaniamkia kabisa. Yaani ndo hivi hivi wenzako hivi hivi wanapiga teke fuko la hela hivi hivi. He, wewe hutakiwi kuniamkia. Mbona mimi ni kijana tu kama wewe au unanionaje? Yaani kwa macho tu ya haraka haraka ndo unaniona hivi. Lakini ukitulia kabisa macho yale ya kiroho, mimi mbona kijana mbichi tu mwenye mvuto, mwenye pesa nyingi, Msukuma mwenye ng'ombe zake mjini hapa, mwenye pesa, mwenye umaarufu. Hapo nimeshangaa hujanijua. Ila maana wewe kwamba unijui vizuri mimi. Mbona mimi ni superstar mkubwa? Hujawahi kuniona popote.
Kiru. Babangu mimi sijawahi kukuona popote. Yaani sijawahi kabisa. Yaani ndo kwanza nakuona alafu yani mambo yako kabisa yaendani kabisa na jinsi ulivyo. Yaani hasa babangu ina maana ukiangalia hata kwenye kioo ujione kama vile umri umekwenda babangu. Mvi hizo uzioni. Hem, naomba uniambie haraka haraka kilichokifanya unisimamishe babangu, maana na mambo mengi.
Hii amejaa kwenye mfumo. Kumbe hata simu kubwa hana. Sasa ngoja. Huyu namchota kama vile ndoano, namchota kama samaki, yani namvua hivi. Ngoja leo. Huyu nalala naye mbele kwa mbele huyu. Asa mbona hujamjibu swala aliokuuliza Side? Unatoa tu macho au na wewe yale yale tu mwenzetu tusema kwa kuwa wewe umevaa hayo mavazi hayo, sisi tupo humu, unaweza kaa labda tofauti mavazi na wewe yale yale. Sasa maana na wewe unaweza kana hujui sabuni ya 500 inauzwa shilingi ngapi? Maana na wewe unatuangalia tu, unatutumbulia mimacho tu na tutazama utafikiri umeona sijui nini.
Yaani nyinyi ni kenge msokuwa na ubongo mbura. Kwaona tegemeo yako mimi nijibu swali la kipumbavu kama hilo. Yaani kweli wewe unaniuliza mimi kwamba sabuni ya 500 inauzwa shilingi ngapi mbura?
Kabisa, yaani unaniuliza swali lina bei yake hapo hapo, alafu nategemea hapo mimi nikujibu. Kwa akili zako nikujibu tufanane akili, eh?
Sasa kama huwezi kujibu swali kama hilo ulilosema, sijui unasema la kipumbavu, kilichokuleta hapa ni nini kama sio kielele wako? Kwa sababu sisi tulikuwa tunamuita yule Anko Masharubu yule aje hapa ndo atujibu, wewe umeleta komwe. Alafu tumekuuliza sasa huwezi kujibu na umetuuliza mwenyewe shida ni nini, tumekwambia na wewe uko unatutolea mimacho na sura yako utafikiri umelamba limao, umeikunja kweli kweli, roho mbaya mpaka usoni.
Alafu wewe ndo unajikutapo kichwa kama kiazi. Kwa hiyo wewe ndo unajikutapo kwamba fyatu kuliko wenzako, si ndio? Yaani unajionepo kama vile wewe ndo chizi kuliko wenzako, ndo kichwa kibovu. Sasa nikwambieko, mimi nione hivi hivi, mimi mwenyewe nina kichwa kibovu, sijaonepo. Yaani wote nyinyi mnajikuta machizi humu, mpaka tumewafungapo mikono msije mkafanya chochote mkajizuru au mkazuru mtu yoyote. Sasa mimi nionepo hivi hivi, nitakuweka sindano ya macho, takuweka sindano ya kila sehemu. Yaani nitahakikisha na kuweka sindano hasa hasa na kwenye kichwa lako hilo kama ubuyu. Si unanielewepo?
Dokta, kwa kumbe wewe ni fyatu zaidi yetu. Alafu sisi ndo tuko huko sasa, alafu wewe upo huko. Hii inawezekanaje? Ila lakini inawezekana kwa sababu wewe ulichokalili tu ni kuchoma sindano tu na kukunja uso. Yaani mkorofi mkorofi tu, yani kuchoma choma sindano ndo unavyoweza. Inawezekana ni kweli, inawezekana wewe ni mwenzetu, sema tu ni mwenzetu kwenye upande mwingine. Unavaa tu makoti na hicho kilemba chako kama uyoga, unatupiga piga mikwala sijui. Sisi wenyewe tunaweza kushika shindano. Na ipo siku ukija kujaa kwenye mfumo, ngoja. Si unatupiga piga mkwala.
Yaani wewe keke tata mizimu ya nyumbani tatamura. Nakwambia mimi ndo liafunyile kutoka Mara. Uja ujaribipo. Yaani uja ujaribipo takuja nikunyooshe. Yaani wewe takuchomeko sindano mpaka utakuwa mweupe. Tena wewe situmii sindano. Natumia kucha. Yaani takuchoma na kucha mpaka utakuwepo mweupe. Hivi uona nisikiegepo? Eh? Unavyowaona hao sijui manesi wengine kina Masharubu, sijui nani Karunda, sijui na kina Chiku hao wenye makomo yao. Mimi nimevurugepo. Yaani mimi usije kajaribu, yaani usije kajaribupo. Mimi natoka Mara. Mimi ni Mkuria mura. Yaani hii uchefyenge. Uja ujaribipo. Kenge wa buru wewe.
Tiefyenge, alafu nimekumbukepo. Yale makenge ya Arusha yale yanatakiwa nayo yachomweko sindano yale. Maana yametengwa. Maana yale yenyewe kidogo yanahitaji dozi ya karibu karibu, dozi ya mara tatu kwa siku. Sasa huyu Karunde sijui kwanza yuko wapi. We mbea wa Kisukuma, we Karunde, we Msukuma, we Karunde. Na wewe vipi? Mbona umeleteko komwe lako huku? Mbona sijakuitapo wewe, nimemuitapo Karunde afu na kujepo wewe? Au ni Karunde mmebadilishana mwili? Kwamba Karunde kachukua mwili wako na wewe umechukua mwili wa Karunde. Sasa sijui na rafuzi ya Kisukuma unaiongeepo. Aya, na wewe niambie nini kimekuleteko hapa, kwa sababu sijakuitako wewe, nimemuitapo Karunde lakini nashangaepo umeleteka komwe huku. Aya, wewe unatakepo nini?
Dr. Chacha samahani. Kalunde anajisikia vibaya, alikuwa anajisi kichwa kinamuuma na ana kizunguzungu. Kwa hiyo ndo maana ndo badala yake na maana kazi zake zote mimi nitazikava. Kwa hiyo nimemwambia kwamba aende akapumzike, ina maana pale nitakaposikia tu Kalunde, Kalunde kama kawaida yako tu kishachama tu Kalunde, basi mimi nitakuja badala yake. Ndo nimesikia hapo tayari tu ushamuita ndo nimekuja.
Efyenge, yani hapa ndipo ambapo mnatakepo kunipasweko kichwa. Hivi we Karunde ni mama yako au ni bibi yako au ni nani yako? Kama najisikiako vibaya sangekujeko kwangu hapa kaniombeko ruhusa nikamruhusu. Kwa mtu akijisikiapo tu kufyatuka na fyatukepo. Na wewe unakujapo tu komwe mbele mbele. Mara wewe eti byebe byebe Karunde anaumwa nimekuja. Wewe kama nani? Una mamlaka gani ya kumruhusu pe Karunde aondoke alafu wewe ulete komwe useme eti kazi zake unakaa? Wewe kama nani?
Sasa dokta, unapofoka mpaka mishipa inakutoka kwenye vipara, masharubu mpaka yanakakamaa. Hiyo yote si jamani, si mtu anajisikia tu vibaya jamani, nikaamua nitumie tu busara kumwambia kwamba aende, mimi nitamkava kazi zake. Kwani kimeharibika ni nini? Kwa sababu kama ni kazi ambazo anatakiwa zifanye yeye, nitazifanya mimi. Kikubwa si majukumu yatimizwe.
Dokta, mbona roho mbaya jamani mpaka inaonekana kwenye masharubu jamani?